Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa bwana. Karibu sana nikujuze yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kabla ya yote nikusii tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi upande wa kulia wa video hii kuna neno limeandikwa subscribe, make sure unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo tu utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, jambo kubwa sana ambalo limeweza kuzua gumzo au limeshika headlines za vichwa vya habari zilizo nyingi huko kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya mimba ya Priscilla, huyu mke wa Juma Jux. Nafahamu kwamba Juma Jux na Priscilla yule wa Nigeria, wawili hawa ni mke na mume. Tuliona vile ambavyo Juma Jux aliweza kufunga ndoa ya kifahari kabisa na mwanadada huyu kutoka kule Nigeria. Tuliona vile ambavyo wasanii kadha kadha kama kina Diamond Platnumz waliweza kumuonyesha ushirikiano wa hali ya juu, ushirikiano ambao kwa namna moja ama nyingine ulizuka pengine ulizua gumzo la hapa na pale, kwa sababu Diamond alionekana ni mtu ambaye yupo karibu sana na Juma Jux. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz anakuwa na Juma Jux kwa kiasi kile, kwa sababu tumeona vile ambavyo collaboration kadha kadha zimeweza kutoka kipindi cha nyuma hivyo kama Enjoy na nini ambazo zimempeleka Juma Jux mbali sana. Lakini licha ya hizo collaboration tumeona vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akijitoa kimasomaso, alikuwa akijitoa kwa moyo wote kabisa kuhakikisha basi zile project zinafika mbali zaidi, zinamfikisha Juma Jux level ambayo ni kubwa kidogo. Na tumeona vile ambavyo Juma Jux ameweza kuongeza fan base yake kwa ukubwa, kwa sababu tumeona vile ambavyo ngoma yake iliweza kushika namba 1 kule Nigeria, sio kitu ambacho ni chepesi. Hii ni kwa sababu tu ya Diamond Platnumz ambavyo ameweza kufanyaje kumheshimisha Juma Jux kupitia collaboration na pia Juma Jux kuweza kumwoa yule mwanadada wa huko Nigeria Priscilla. Bwana, sasa yule mwanadada inasemekana kwamba ni mjamzito, sio inasemekana, ni kweli yule mdada ni mjamzito, ana mimba. Sasa masuala yamekuwa mengi kwamba mimba ni ya Juma Jux au sio ya kwake, kwa sababu tunafahamu Juma Jux kipindi cha nyuma ashakuwa na mahusiano na Vanessa Mdee na waliweza kukaa kwenye mahusiano, walikuwa wanapendana kwa ukweli kabisa, lakini mwisho wa siku waliweza kuachana kwa sababu walikaa kwenye mahusiano miaka mingi, lakini Vanessa Mdee hakufanikiwa kupata mtoto. Masuala kwa mengi kwamba kwa nini wawili hawa wapo kwenye mahusiano lakini matunda yao hayaonekani, hawapati mtoto kabisa. Watu wakawa wanazusha kwamba pengine Juma Jux hana uwezo wa kuzalisha, na mimi na hata mimi na wewe pengine inawezekana tulikuwa na hayo mawazo kwamba Juma Jux pengine ukweli huo uwezo wa kuzalisha hana, ndio maana hana mtoto mpaka sasa, kwa sababu kama hela anayo, uwezo wa kutunza watoto anao, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba hamna mwanamke hata mmoja ambaye ameweza hata kumzalisha tu kuweza kupata mtoto. Masuala kwa mengi. Bwana, kumbe kweli Juma Jux bwana uwezo wa kuzalisha hana, jambo ambalo linahuzunisha, ni jambo ambalo la fedhea kubwa sana, kwa sababu tumeona Priscilla mke wake kabisa ambaye ameweza kufunga naye ndoa ameweza kupata mimba, na inasemekana kwamba hiyo mimba sio ya Juma Jux, ni ya mwanaume mwingine kabisa. Lakini huyo mwanaume mimi na wewe hatumfahamu, lakini nitaenda kuwekea screenshot hapo mbele huyo mwanaume picha zake na chattings ambazo alikuwa na chat pamoja na Priscilla ambazo Juma Jux aliweza kuzifuma. Ni jambo ambalo linahuzunisha kwa kiasi kikubwa sana. Ukiona hizo screenshot utasema kwamba kweli wanawake wana roho ngumu jamani. Mtu ambaye amefunga naye ndoa anamwaminisha kwamba mimba ni ya kwake, lakini mwisho wa siku ile mimba sio ya nani, sio ya kwake. Nitaenda kuwekea screenshot na picha za huyo mkaka hapo mbele, mwanaume ambaye ndugu yetu Priscilla basi ameamua kuzaa naye kwa sababu Juma Jux uwezo wa kuzalisha hana kabisa. Lakini nikusii tu kwa mara nyingine, kabla sijakuwekea hizo screenshot na picha hapo, nikusii tu make sure una subscribe upande wa kulia chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa kwa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, siku zote kwa mwanaume kutokuwa na uwezo wa kuzalisha au kukosa nguvu za kiume ni jambo ambalo lina fedhea, ni fedhea ambayo ni kubwa mno. Sio hivyo tu, hata kama nguvu za kiume unazo, lakini uwezo wa kuperform vizuri mkiwa kitandani na mwenza wako unakuwa ni mdogo, ni jambo ambalo linaleta fedhea. Lakini ile la kuto kuzalisha kabisa ni fedhea ambayo ni ya kiwango cha juu kabisa, kwa sababu tunaenda kuona vile ambavyo Juma Jux anaenda kuchafuliwa, anaenda kuonekana ni mtu ambaye sio mwanaume lijali, mtu ambaye hana kazi, amekuja hapa duniani kwa sababu tu ndo vile mwanaume, yani mwanaume suruali, kwa sababu hana uwezo wa kuzalisha. Sasa kama mtu hana uwezo wa kuzalisha, kazi yake ni nini? Jambo ambalo ni la fedhea kwa kiasi kikubwa, japokuwa hatufahamu nini kipo nyuma pazia, pengine ni masharti ya waganga au pengine huo uwezo kweli ni hana, hatufahamu, amezaliwa nao, mimi na wewe hatufahamu, lakini jambo la fedhea kabisa, kwa sababu ndugu yetu Priscilla bwana ameweza kuzaa na mwanaume mwingine, ameweza kupata mimba kwa mwanaume mwingine, japo Juma Jux alikuwa afahamu kwamba ile mimba pengine Sio ya mwanaume mwingine, ni ya kwake, kwa sababu waliweza kukutana zile siku na wakapima mimba ikaonekana na siku zile zile ambazo Priscilla aliweza kulala na Juma Jux, lakini kumbe ile siku bwana Priscilla aliweza kulala na mwanaume mwingine ndiye ambaye amempatia huo ujauzito. Priscilla bwana aliweza kucheza huo mchezo, lakini mwisho wa siku wanasemaga watu ukijificha tu mwisho wa siku itakuja kufahamika. Ndicho ambacho kimeweza kuonekana kwamba Priscilla ameweza kufuma kwamba aliweza kutoka nje ya ndoa yake na aliweza kupata ule ujauzito. Bwana, ni jambo ambalo linahuzunisha kweli kweli, lakini kusi tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikukuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Asante sana na uwe na wakati mwema. Kwa heri.